Yes, popote ambapo unaifuatilia NYTV, majira haya sasa ni majira yale ya kwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kwenda sasa kumchagua mwenyekiti wa taifa atakayeweza kusimama katika nafasi hii tena kwa awamu hii ya kuongoza chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo kwa miaka 5. Na mwenyekiti tayari amekwisha kuanza utaratibu na wajumbe tayari wahusika ambao ni wale ambao wenye sifa ya kwenda kusimamia uchaguzi tayari wako ndani ya ukumbi tayari kwa ajili ya kwenda kuanza kupiga kura. Tuko na mwenyekiti Mzee Lwaitama ambaye ndiye mzee atakayekwenda kuongoza zoezi hili la wajumbe kwenda kusimamia na kupiga kura kwa wajumbe wateule ambaye ni Freeman Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe, alafu yupo Odero, Charles Odero na Tundu Lissu ambao hao ndio watatu walioteuliwa, na leo majira haya watakwenda kupigiwa kura za halali pamoja na kwa mujibu wa atakwenda kupigiwa kura na wajumbe halali ambao ni wapo kwenye mkutano huu jioni hii ya leo, na baada ya hapo basi itajulikana kati ya hawa watatu ni nani atakayekwenda kuongoza chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo katika awamu hii kwa miaka hii 5 tena. Leo ni historia inakwenda kuandikwa hapa katika chama hiki. Wao ndio wenye maamuzi ya kujua kwamba ni nani awe wapi. Wajumbe ndio watakaoamua kwamba kati ya hawa watatu leo hii ni nani atapaswa kusimama kwa ajili ya kuendelea kukiongoza chama hiki kwa miaka mingine 5. Na sisi NYTV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea wewe mahali popote ulipo ukifuatilia chaneli yako bora kabisa ya NYTV. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa ni uchaguzi wa namna ya tofauti kidogo. Ni uchaguzi ambao umekuwa wa huru na uwazi kabisa, ambapo vyombo vya habari kwa wingi vimekuwepo hapa ili kushuhudia zoezi hili live mubashara kabisa, ili kuhakikisha hakuna mbinu zozote zitakazofanyika kinyume. Hivyo basi yule atakayepitishwa hapa atakuwa ni yule ambaye amepitishwa kwa kura halali, ni yule ambaye ameshinda kwa kura halali ambao wana sifa za kuweza kupiga kura jioni hii ya leo tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitakwenda kutengeneza historia kubwa ndani ya chama hiki. Watakapoharibu itakuwa wameharibu kwa moja, lakini wao wataamua leo hii ni nani aweze kusimama kwa ajili ya kuhakikisha chama hiki kinakwenda kusimama. Na sisi tupo hapa kushuhudia timbwili hili, nani ni nani kati ya Lissu na Mbowe ambao wamekuwa na mvutano mkubwa katika mitandao ya kijamii.
Naomba uje mbele. Profesa Raymond Mosha. Naomba katibu ambaye wazee wamemteua kuwa katibu, Dr. Azaveli Lwaitama, naomba uje mbele wakati viti vingine vinaendelea kuongezwa. Naomba viti viwili viongezwe upande wa huku, kiti kimoja kiongezwe huku. Kwa ujumla vinahitajika viti 10 hapa mbele. Wazee wako 8. Baadaye kutakuwa na mchakato wa kupata mwenyekiti wa mkutano wa uchaguzi. Mchakato huo utasimamiwa na wazee.
Kwa mwenyekiti wa mchakato wa uchaguzi atakuja huku mbele na mwenyekiti wa mchakato wa uchaguzi atakapopatikana, atakapokuja huku mbele, basi ukichanganya na katibu mkuu, benchi la hapa mbele kwa maana ya benchi itakuwa limekamilika. Lakini katibu mkuu kama sehemu ya kama mwenyekiti wa secretariat ana technical team ambayo tutaitangaza katika hatua ya baadaye itakayosaidia katika kazi hii. Sasa naomba niwaombe wazee wengine waweze kujongea. Mzee Francis Mushi, naomba uje mbele, ambaye vile vile ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Mzee Francis Mushi, naomba uje mbele. Mama Ruti Moleli, Mzee Ruti Moleli, naomba uje mbele kwa heshima na taadhima. Naomba Mzee Ahmed Rashid uje mbele, uje mbele Mzee Ahmed Rashid. Na naomba niite hapo kwa seniority Mzee Alfred Kinyondo, naomba na wewe uje mbele, uje mbele. Mzee Alfred Kinyondo, naomba uje mbele. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, Mzee Alfred Kinyondo, karibu, karibu mbele. Nitaomba hiki kiti kimoja kibaki ili mimi nikipata sawa kusogea huku, mwenyekiti wa kikao aweze kuwa karibu na msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba Mama Ruth Molel ungekaa hapa. Mzee Kinyondo, kuna siti iko pale. Naomba iongezwe siti nyingine. Naomba iongezwe siti nyingine. Naomba iongezwe siti nyingine. Upande wa huko, iongezwe siti nyingine pale. Na naomba Mzee Ali Lumuli Kasupa uje mbele. Naomba na siti nyingine iongezwe tena. Iongezwe na siti nyingine tena. Mzee Lumuli Kasupa, karibu sana mbele. Naomba karibu mbele. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, kwa seniority ya age ndio mzee kijana ndani ya hii kamati ya wazee, lakini ni mzee kwa miaka nadhani 66 kama sijakosea, Mzee Wakili Edson Mbogoro. Naomba nawe uje hapa mbele. Naomba sasa nitoe nafasi sasa nikabidhi kwa wazee kwa ajili ya kama wana neno lolote la utangulizi, alafu baadaye sasa kama kuna mikono imenyooshwa pengine ambayo ilitaka itolewe taarifa au mwongozo, lakini ningeshauri kwamba hilo lifanyike baada ya kuwa tumepata vile vile mwenyekiti wa uchaguzi. Ama tutakapokuwa tumemaliza kuverify wajumbe na mambo kama hayo yanahusiana hayo. Lakini hayo yote mengine wazee watatuongoza na tutashirikiana pamoja. Mzee Professor Raymond Mosha, karibu.
Peoples, peoples, stronger, stronger. Asanteni wazee tunaosimamia uchaguzi, ndugu wajumbe na wapiga kura na wageni wote waalikwa. Tupo hapa kuanza zoezi la kupiga kura na tunasema na tunatoa tamko sisi wazee Kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri kabisa kwa haki na uwazi na uhuru wa kweli. Tuko hapa kama wanapotuambia, wanavyosema wale wahenga wa Kiswahili, palipo na wazee hapaharibiki neno. Na tunaweza kuongeza kwamba pale tulipo na vijana wetu pia mambo yatakwenda vizuri. Tumekwisha wafahamu wote ambao ni wazee wanaosimamia uchaguzi huu, kwa hivyo haitakuwa lazima kuwatambulisha tena. Nisema tu mawili hapa mwanzoni kwamba kama kuna yeyote mjumbe ambaye atakuwa na dukuduku yoyote au wazo lolote, tafadhali uliandike katika karatasi na jina lako na namba ya simu, utuletee hapa mbele yaweze kufanyiwa kazi. Hilo la kwanza. La pili, naomba tukiongozwa na katibu mkuu tuweze kuhakiki wapiga kura kufuatana na miongozo yetu na katiba yetu. Kwa sasa nadhani niliyokuwa nayo ya kusema ndiyo hayo. Naona kazi imeanza. Karibuni sana wote wapiga kura, wageni wetu waalikwa, wanahabari na wote, ili mchakato huu uende vizuri kabisa, uende kwa uwazi na uende na mambo yote tunayotegemea kwamba stronger together, stronger together. Asanteni sana.